Roho ya umaskini huwa ni mbaya sana ikiweka makazi kwenye familia. Ndio maana hata kinachowasumbua watu wengi, anapoona mwenzake amejenga anaenda kumroga, huwa ni roho ya umaskini. Ndio maana mtu mwingine anapotaka kupandishwa cheo kazini, wenzake wakasikia wananuna, roho ya umaskini. Ndio maana mtu mwingine anapoona kwamba anafanya kazi vizuri, pengine hata akapongezwa, wenzake wananuna, roho ya umaskini. Yaani unamsumbua tu, kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Na maana mimi sijaonekana, na maana mimi sifanyi kazi, na maana mimi sistahili. Yaani hii roho inamsumbua kwa sababu ni mfumo ambao umetengenezeka toka kwao. Ni roho ambayo inataka wote muwe na level moja, yaani wote mzunguke hapo hapo. Kwa nini huko alikotoka wamezungushwa kwenye huo mlima au wanaendelea kuzunguka kwenye huo mlima kwenye eneo moja? Umaskini ni roho. Kama vile unavyoomba roho ya upendo, ujue kwamba kuna roho ya umaskini pia. Na hii inawatesa wengi sana. Nenda uchore ramani yako ya kifamilia uone. Nenda tu kae utulie uchore. Watazame ndugu zako mliotoka nao tumbo moja wote, ndugu wa baba yako, ndugu wa mama yako, uchore hiyo draft ya uone. Utagundua kwamba kuna mahali mnafanana jambo fulani. Na unaweza ukakuta hata yule ambaye ameinuka kidogo kiuchumi, mnaweza mkakuta pengine mmeanza kumuita mchawi kwamba ameenda Freemason. Kumbe unaweza ukakuta ni juhudi zake tu zimefika hapo.